Wa min alkhisali dallati ala suil khuluqi. Turudi hapo ambapo katika darsa lililotangulia tayari tulikwisha kusoma hapo, lakini ili darasa letu la leo liende sambamba na lifahamike, lazima turudi hapo. Wa minal khisali, na katika mambo addalati, yanayofahamisha ala suil khuluqi, kwamba fulani ana tabia mbaya, wataasubi, na yanayofahamisha kwamba fulani mbinafsi. Aadhana Allahu min dhalika, atuhifadhi Mwenyezi Mungu na sifa hizo za taasub na sifa hizo za suul khuluqi. Min dhalika, katika jumla ya alama hizo au mambo hayo, an yahjura almu'minu akhahu almu'mina limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi. Ukimuona mu'min anamuhama muumini mwenzake, sababu kubwa ni nini? Wametofautiana katika ufahamu. Hawa wanasema hili linajuzu, hawa wanasema hili halijuzu. Kwa hivyo yeye akaamua kumuhama muislamu mwenzake kwa sababu hiyo tu ya kutofautiana ufahamu katika jambo fulani. Hiyo ni katika alama ya suul khuluqi, ni katika alama za ubinafsi. An yahjura almu'minu akhahu almu'mina limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi au fima yadhhabu ilaihi, au katika yale ambayo yeye ana msimamo anakwenda nayo, mwenzake hayuko na msimamo wa yale, kwa hivyo anaamua kumpiga pande huyo mwenye kumpiga pande mwenzake kwa kisingizio au kwa hili, huyo ana ubinafsi na huyo ana taasub, huyo ana suul khuluqi. Tumefahamiana hapo? Tayib. Wakadhalika, katika jumla ya kuwa mtu ana ubinafsi na suul khuluqi, an yanha nnasa, kuchukua hatua huyo mtu sasa kuwakataza watu wengine, amujalasatihi, yule msikae naye, wa ziyaratihi, yule msende kumtembelea, au qiraati ma yaktubuhu, kama mwana wazuoni vitabu anavyoandika msisome. Kwa nini? Bihujjati adami jawazi mujalasati ahlil bidai wal ahwai. Ukimuuliza kwa nini unawakataza watu, anasema haijuzu kukaa na watu wa bid'a, haijuzu kukaa na watu wanaoongozwa na matamanio yao. Ukimsikia mtu misimamo yake iko hivyo, huyo mtu ana taasubi na ana suul khuluqi, tabia mbaya. Lakini usisahau somo letu liko katika husnul khuluqi min sifati almusallina. Sasa ukimuona mtu anakuwa tofauti na sifa hizo, maana yake huyo hata swala yake hajaijua inamtaka aweje. Tayari hapo? Tayib. Tukiendelea, shekhe anatusomesha wa hadha taassubu lmaqitu, huu ubinafsi ambao unastahiki kuchukiwa, aadhana Allahu minhu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na ubinafsi huu. Dalun, unafahamisha ala aliflasi alilmiyi tami inda man yad'u ilaihi. Tunasema mtu anayepiga kampeni katika hili anatufahamisha kwamba yeye amefilisika kiilmu. Ukimuona mtu anawakataza watu musisikilize darsa za yule, Musende kusoma kwa shekhe yule, huyo mtu amefilisika kiilmu. Yuko mwana wazuoni mmoja kule Tanga alitoa audio na shekhe alinisikilizisha hapa hivi karibu ya magharibi, kwamba anasema darsa au mihadhara ya Shekhe Nyundo msisikilize, darsa ya Othmani Maalimu msisikilize, darsa ya shekhe nani wangu rafiki yangu Mselem bin Ali musiende mkasoma. Lakini sio hivyo tu, mashekhe wote anaowaita yeye wa bid'a, hata kama wanasomesha Qur'ani musihudhurie darasa zao. Lakini Redio Nuru, Redio Adhana, Redio Imani, sijui redio gani akazitaja, zote hizo musizisikilize. Anawaambia wanafunzi wake, sikilizeni audio kupitia simu zenu, ukichoka zima, usisikilize darasa la mtu mwingine yoyote. Hiyo ni katika alama ya nini? At-taassub wa suul khuluqi. Huo ni ubinafsi, yeye si mtume. Sawa? Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaongoza maswahaba na Waislamu, anawambia utulubul ilma walau, nendeni mkatafute ilmu kokote kule mbali. Ndio tulivyosomeshwa. Sasa ukimuona mtu yuko hivyo, basi dalun ala al-iflasi al-ilmiyi tami inda man yad'u ilaihi. Kwa nini shekhe unasema hivyo? Lianna hadhihi, kwa sababu misimamo kama hii hujjatu man la yastati'u muqaranata alhujjati bilhujja, hoja ya kuwazuia watu musiende kule kusikiliza ni hoja ya mtu ambaye hana uwezo wa kupambanisha hoja za kiilmu. Ndio anawaambia wafuasi wake namna hiyo, Kama la yastati'u an yajlisa limunadharati almukhti'i, kama alivyokuwa hawezi kukaa pamoja kufanya naye munadhara. Munadhara ni vile kupeana hoja, neno kwa neno, aya kwa aya, hadithi kwa hadithi, kwa uchambuzi wa wanawazuoni. Hawezi kufanya naye munadhara huyo anayemdhania kuwa ni nani? Almukhtii, anayekosea. Hawezi kukaa naye. Awil mubtadi, au hawezi kukaa na huyo anayedai kuwa ni mzushi, hawezi kukaa naye, anashindwa kukaa naye. Libayani khataihi wa bid'atihi lahu walinnasi, ili kubainisha makosa yake na bid'a zake kwa watu, anakuwa hawezi. Bilhujjati, kuweza kuzibainisha kwa hoja, walburhani, na dalili, duna taasubi au taanuti, bila ya ule ubinafsi na ile jeuri. Ushafahamu? Ndio anawawekea watu magogo katika sura kama hiyo. Tulisema mnasaba wa maelezo haya, Sheikh Hassan Saqaf huyu alikuwa anatoa maelekezo kumuelekeza mwana wa zuoni aliyoandika na kuzidhoofisha hadithi nyingi za vitabu mbalimbali. Akatoa sahihu At-Tirmidhi, sahihu Sunani Abi Dauda, sahihu Ibn Majah, akawa anamueleza unakosea, hizo hadithi tayari zilizosahihishwa ni sahihi, zilizo dhaifu ni dhaifu tayari. Kwa hivyo ikawa hoja zinazokuja ni hizi. Tumefahamiana vizuri? Haya, tunakwenda wa mujalasatu ahli dhalala. Ikiwa uwezi kusoma kwa zile fataha na kisra, mimi nikisoma weti ya fataha na kisra. Wa mujalasatu ahli dhalali, na kukaa na wale watu ambao wanaonekana na kudhaniwa ni watu wa upotevu. Limunadharatihim, kwa madhumuni ya kufanya nao munadhara. Wa iqnaihim, na kuwakinaisha kwa hoja.
Sabilul anbiyai alaihim salawatullahi wasalamuhu, hiyo ndiyo njia ya mitume. Mitume walikuwa wanakaa na makafiri kuwakinaisha kwamba Mungu mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa. Kwa hivyo kama unamuona kuna mtu anafanya hayo ya bid'a unayodai wewe, unamuona anakwenda kinyume na sheria, sio uwakataze watu, ukae naye kukinaisha na hoja, kumwambia wewe unakosea moja, mbili, tatu. Kuna watu walisema kitabu fulani ni uongo mtupu. Watu walipokaa kitako wakakinaishana hoja kwa ilmu, bila shaka matokeo yalionekana. Aliyotia mpira kwa pani alionekana, si ndio? Masala yanakwenda kiilmu, hayendi kwa zogo tu. Zogo tunaweza hata si akina Shaarani, lakini ilmu je, tunayo? Hatuna. Tumefahamiana eh? Wa mujalasatu ahli dhalali, kukaa na watu wa upotevu, limunadharatihim, kwa ajili ya kufanya nao munadhara, wa iqnaihim, na kuwakinaisha hao watu wa upotevu, sabilul anbiyai, hiyo ndiyo njia ya manabii, alaihim salawatullahi wasalamuhu, fima amarahumullahu bihi, katika kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaamrisha mitume watumie njia hiyo. Idh qala subhanahu, pale aliposema Bwana aliyotakasika, anamwambia mtume wake, qul, sema uambie hao makafiri, kama kweli waungu wako zaidi ya mmoja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili. Hichi ndiyo kitu cha msingi, watu wanaongozwa na ilmu. Kwa hivyo usiwaambie watu musikae na wale. Kama kuna jambo unaliona haliko sawa, waambie hao wanaolifanya hilo jambo, leteni dalili. Tumefahamiana? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waqala subhanahu, pia akasema tena mtukufu, wajadiluhum, hata makafiri hao fanya nao mjadala wa kiilmu, billati, kwa kutumia njia ambayo hiya ahsan, hiyo itakuwa njia bora, sio watu watukanane. Watumie mijadala ya kiilmu kuweza kuhudhurisha hoja. Hoja ndiyo zitakazo watu wafahamu hii ni haki, hii ni batil. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala taala, vile vile mtukufu subhana amesema, qalu, walisema makafiri wakati wa Nuhu, ya Nuhu kad jadaltana, umefanya mjadala na sisi, fa aktharta jidalana, umefanya mijadala mingi. Kwa maana gani? Nuhu alikaa na wasiokuwa Waislamu si mara moja si mara mbili katika kufikishiana haki. Wale makafiri walete hoja zao na Mtume Nuhu alete hoja zake, mpaka makafiri wanasema qad jadaltana fa aktharta jidalana, umefanya midahalo na sisi na umefanya midahalo mingi. Kwa ufupi, sisi hatutaki tu. Ushafahamu eh? Maana hii hoja ya kuwa sisi hatutaki tu, hoja hii huna hadithi wala aya utakayomng'oa mtu akisha kusema mimi sitaki. Tunakwenda pamoja hapo eh? Naam. Walladhi naqulu, shekhe anarudi katika msomo, tunachokisema sisi, inna da'wata ila hajri lmubtadi'i, wito ulinganiaji wa kuwalingania watu ila hajri lmubtadi'i, kwamba watu wa muhame huyo anayeonekana anafanya bid'a, anasoma khitma, Anasoma maulidi, yule muhameni, si ndo anaonekana mubtadi huyo? Sawa. Wito kama huu, hiya dawau salabiyun, hiya dawaun salabiyun, sio dawa ya uhakika, sio dawa ya uhakika. Baidun an hadihi alayhi salatu wassalam. Dawa hii sio dawa, Dawa hii sio dawa ya uhakika, tena iko mbali kabisa na miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu qal, pale aliposema Bwana Mtume, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fauqa thalathi layalin, haiswihi, si halali, hairuhusiwi kwa mtu yoyote kumuhama ndugu yake fauqa thalathi layalin, zaidi ya siku tatu, yaltaqiyani, wanakutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu hamsemeshi huyu na huyu hamsemeshi huyu. Hili si halali katika Uislamu, si halali katika Uislamu. Hata ikiwa huyo mtu ni mubtadi, bado hajawa kafiri, sawa eh? Kwa hivyo bado ni ndugu yake. Hata akiwa huyo Muislamu ana makosa, huwa aswi, sio kafiri. Jamani, ukafiri ni kitu kingine na ukafiri ni mbali, sio mtu tu anapewa mzigo wa huyu kafiri, hapana. Tunafahamiana eh? Ehe, mtu akifanya maaswi huambiwa kafanya maaswi, kazini amefanya maaswi, kafanya liwatwi kafanya maaswi, eh? Kasema uongo kafanya maaswi, kapunja cha mtu kafanya maaswi. Huyu haambiwi kafiri. Hajaswali kafanya maaswi, haambiwi kafiri mpaka akitwambia kuswali sio wajibu wala sio lazima. Akisema kuzini wala hakuna ubaya wowote, ni jambo la kawaida kama unavyoingilia kwa mkeo na sawa sawa na kuzini tu, huyo atakuwa murtadi. Lakini kwa kufanya lile kosa anaambiwa kafanya kosa. Tumefahamiana? Na kama ikiwa kila kosa kama hayo akifanya mtu ndiyo katoka katika Uislamu, basi tutakuwa wengi sio Waislamu, maana kuna aliye salama. Tumefahamiana? Tayib, tunaendelea. Wa khairuhuma, wa khairuhuma, na mbora wa hawa watu wawili ambao wameamua kukatiana kuzungumzishana, mbora wao alladhi yabda'u bisalam, yule atakayeanza kumsalimia mwenziwe. Wala usijione he, si nitakuwa mimi tena mjinga, maana itakuwa ninambembeleza. Hata kama ulikasirika wewe, basi rudi wewe kaanze kumsalimia yeye, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wewe utakuwa mbora mbele za Allah. Tunafahamiana eh? Uislamu hautaki kukatana. Wali annahu bilhajiri, na kwamba kwa kumuhama mtu tabudu imkaniyatu liqai lilmubahathati walmunadharati walmunaqashati. Anasema Sheikh rahmatullahi alayhi, bilhajiri, kwa kule kumuhama, tabudu, itakuwa mbali, imkaniyatu, kule kuwezekana, imkaniyatu liqai, kuwezekana kukutana, lilmubahathati, kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa kiilmu, walmunadhara, na kuangalia masala kiilmu, walmunaqasha, na kufanya munakasha wa kuchimbua katika aya, wa kuchimbua katika hadithi, wanawazuoni wanasemaje, allati yatimu min khilaliha aliqna'u bilhujjati. Mambo haya yakikamilika ndiyo hukamilika kukainaishana watu kwa hoja. Sawa eh? Watu wakifanya nini? Mubahatha. Watu wakifanya munadhara, watu wakifanya munakasha Kwa mambo haya yatimu min khilaliha aliqnau, yatimu failu wake aliqnau, yatimu min khilaliha jari wa majruru yataallaqu biyatimu, yatimu min khilaliha aliqnau bilhujjati, aliqnau ndiyo fa'il. Tumefahamiana, tumekwenda pamoja hapo. Tayib, shekhe anamalizia somo hili anasema, fanasalullaha taala, ya Rabbi, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu an yuhassina akhlaqana, azifanye nzuri tabia zetu, azifanye zenye kupendeza tabia zetu, zitofautiane tabia zetu na wale wasioswali na wale wasioenda sambamba na mafunzo ya Bwana Mtume. Tunamuomba Mwenyezi Mungu an yuhassina akhlaqana. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wayasuna alsinatana, wayasuna alsinatana, azihifadhi ndimi zetu. Alsina ni jamu ya lisan, azihifadhi ndimi zetu minal wuqui, tusije tukaingia fil fuhshi walbadhai, tusiingie katika maneno machafu. Fuhshi, vitendo vichafu, badhai, maneno ya kutupatupa, kuwatukana watu, kuwakashifu watu, kama ilivyokuwa leo tunajifanya majasiri, tukawatukana wanawazuoni, tukawaona wanawazuoni siwo, tukawaona hawana heshima, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwatambue nafasi yao. Anatuambia wa atiu Allah wa atiu rasula, alafu akasema wanawazuoni lazima muwaheshimu, muwatii, hata kama kiufahamu wako unatofautiana na ufahamu wake, bado heshima yake kama mwanawazuoni apewe. Leo ukienda katika mitandao, mwanawazuoni akitoa mada, kwa kuwa tu yeye haipendi ile mada, waone hao watu wasiojua hata kutia udhu wanavokometi kwa maneno yasiyokuwa na maana katika hiyo mitandao huko. Ni fedheha. Waislamu gani sisi? Dini gani hiyo? Hakuna dini iliyosema hivyo. Hata kama umfuate, labda tuseme huyo Ibn Taymiyyah hakuwa hivyo, aliwaheshimu wanawazuoni. Hata ukimfata huyo Ibnul Qayyim hakuwa hivyo. Hata ukimfata Muhammad Abdul Wahhab hakuwa hivyo. Huyo Albani mwenyewe hakuwa hivyo. Sasa dini haiendi hivyo. Kwa hivyo huo ni utovu wa adabu. Utovu wa adabu unafanywa na watu waliokuwa na suu alkhuluqi na taasub. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wayurshiduna, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atushike mkono ila sawabi, twende katika yale mambo ya sawasawa, tuyaseme yale ya sawasawa, tuyafanye yale ya sawasawa yatakayotupatia radhi za Allah subhanahu. Wayuqina, na atuhifadhi sharra tanakudhi, na shari za tanakudhi. Tanakudhi anayemkusudia hapa ni mmoja kati ya wana wazuoni, lakini ilikuwa kauli zake zinatenguana yeye kwa yeye. Hadithi huku anasema sahihi, huku anasema hiyo hiyo sanadi hiyo hiyo anasema huku dhaifu. Ndio alikuwa tanakudhi. Na kuna kitabu kimoja kinaitwa Tanakudhat, unaweza ukenda ukakipata, kina juzuu mbili, Tanakudhat. Sawa. Tayib, wayuqina sharra tanaqudhi wataasub walisrara ala albatil, na atuhifadhi tusiwe na tabia ya kuendelea na kuwa na misimamo katika mambo ya batil.
Innahu samiun qarib, yeye Allah anasikia maombi ya wenye kuomba, lakini qaribun, kama alivyosema hivyo katika Qur'ani yake, wa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Tukiendelea na sahihu sifati salati nabii min at-takbiri ila taslimi kaannaka tandhuru ilaiha, tunaingia katika faslu ya pili. Na neno faslu watu wa fiqhi maana yake wanakusudia ni kipambanuzi baina yaliyopita ni mengine na yanayokuja ni mengine, baina mamadha wa sayaati, ndiyo faslu. Kwa hivyo tunaingia katika kipengele kingine, kipengele ambacho tunaingia wayatasaalu ba'dhu ikhwanina almu'minina, wanaulizana. Yatasaalu, kitendo hichi kinaitwa musharaka, kama yatakatalu, sawa. Wanaulizana, yatasaalu sio wanauliza, wanaulizana. Baadhu ikhwanina almuslimina, baadhi ya ndugu zetu waumini wanaulizana nini? Fayaquluna, wanasema hivi, yaqulu Allahu ta'ala, katika Qur'ani tunaiona kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu mashuhuri, eh? Swala inakataza mambo machafu na mambo yanayochukizwa na sheria. Anayeswali huwa hafanyi mambo hayo. Fama baluna, suala linakuja hapo, eh? Fama baluna, tuna nini sisi? Nara ba'dha nnasi, nara ba'dha nnasi, ba'dha nnasi ndiyo mafuulu wa nara. Nara ba'dha nnasi, tunawaona baadhi ya watu yusalluna, wanaswali, lakini walam yantahu an fahshai wala munkari, lakini tunawaona hawakataziki na mambo ya fahshai na mambo ya munkar. Wala yaatamiruna bilma'rufi, wala hawakatazani na kuamrishana, hawaamrishani mema. Hili ni jambo la ajabu, inakuwaje? Wanaulizana, eh? Mungu kasema inna salata tanha anil fahshai wa munkar, lakini tukija katika uhalisia tunaikuta hivyo swala yetu, tunawakuta hivyo watu wanaoswali kwamba swala yao tanhahum anil fahshai wal munkar. Sasa kama hatuwakuti hivyo, sababu nini? Haiwezekani kusema Mungu hakusema kweli, si ndio? Sote tunakubaliana hivyo. Haiwezekani kusema Mungu hakusema kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauliza waman asdaqu minallahi qila, huwezi kumpata mkweli kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huku Mungu katuambia salatu tanha anil fahshai wal munkar, tukija mtaani uhalisia hauko hivyo. Tatizo nini? Wanaulizana, eh? Ndio yatasaaluna. Fama baluna nara ba'dha nnasi yusalluna walam yantahu an fahshai wala munkar wala ya'tamiruna bima'rufin. Anasema fanajidu akhlaqahum, hao wanaoswali tunawakuta mtaani tabia zao sayiatan, mbaya. Tunawakuta wakalamahum, maneno ya waswaliji hao fadhan, ni malenzo ya fadhuli, ghalidhan, maneno magumu. Mtu anayeswali unaweza ukamsikia anazungumza na mkewe, ukaweza hivi jioni ikifika anaweza akamtupia mkono begani huyu. Mineno michafu michafu, mwanamke gani we? We mwanamke si mtwana tu, we mwanamke si huna kwenu, we mwanamke, mineno hata ingia akilini tena, anaipiga kama kachukua bomba vile, eh? Lakini hii ndoa itafika jioni, kesho ukija unasikia mama yake Juma sogea, ebo, umefahamu eh? Tena pengine ndo muadhini huyo.
Pengine ndio imamu huyo. Sasa hapa ndio tunapoulizana tatizo liko wapi? Tunafahamiana eh? Au nara baadhahum, au tunawaona baadhi ya wanaoswali ghaira mustaqima, ghaira mustaqimi fi muamalatihi lilakharina, hakuwa mwenye istiqama katika muamala wake na watu wengine. Anaswali kweli, lakini viwanja vyote kaviuza mara mbili. Huyu anaswali alafu viwanja kauza mara mbili. Huyu analeta matofali, huyu analeta kokoto, mwingine ameshaleta mawe. Umefahamu eh? Inakuwaje na huyu mtu anaswali, mboni muamala wake hauko sawa? Tunajiuliza hilo eh? Subhanallah, kuna kauli inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya yanapatikana wapi? Sisi bwana tukichambuliwa tuna aibu bwana eh? Au fi sulukihi, au tunamuona mwenendo wake. Suluki eh? Suluki ni mwendo, salaka suluka, mwendo. Hata wale watu wa twarika wanakuwa wanaita na suluki, sawa. Fi sulukihi fanarahu, tunamuona mswaliji huyo, yaghushu lakharina au yaghishu lakharina, anawafanyia ghish wengine, sawa eh? Katika Uislamu ghishi ni haram, sio eh? Lakini tunamkuta hivyo. Au la yatahalla bil istiqamati, au hajipambi na tabia ile aliyosema Mwenyezi Mungu, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istiqama, hatuioni. Huyu muumini anaswali, mboni hana istiqama? Hatumuoni nayo. Wal itiqani, hawi mtu aliyekuwa yuko sawa. Itiqani maana yake kufanya kitu vizuri eh? Hata ukimkuta katika swala yenyewe anaripua ripua tu. Itiqan ni kufanya kitu vizuri, na Mtume katika hili ndio akatwambia kule, idha swalla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, faliyusalli salata muwaddi'in, aswali swala ya mtu anayeaga, aiswali vizuri. Wewe ukitaka kuondoka ugenini, ili uondoke na heshima, maana yake uondoke umeacha tabia nzuri pale ugenini, sio unaondoka watu viatu vyao havioni, waanze kusema ah, yule mgenini ni zile santos zimemtoa roho. Umefahamu eh? Isiwe hivyo. Kwa hivyo wal ittiqan la yatahalla bil istiqamati wal ittiqani wal ikhlasi fi amalihi, katika matendo yake hafanyi kwa ajili ya Allah, hayana ikhlasi. Fama huwa aljawabu ala dhalika, ikiwa watu wameulizana hivi, jawabu lake tuwajibuje? Shekhe anasema famal jawabu fama huwa aljawabu, ni lipi jawabu hapa tuweze kuwajibu hawa wanaoulizana, mboni swala haina natija zile zilizoelezwa na Mwenyezi Mungu? Fanakul, Sheikh Hassan anasema nitakusaidieni wanafunzi wangu. Fanakul, tunasema aljawabu ala dhalika, jawabu la kwamba swala zetu hazileti natija iliyokusudiwa, anna haulai, hawa waswaliji wengi unaowaona wakaingia msikitini, ma aqamu salata ala wajhiha, hawaitekelezi swala katika wajihi ambao imetakiwa swala iswaliwe. Hiyo ndio sababu kubwa. Watu wanachukuliwa kama vile yanavyochukuliwa makorokoro, matakataka, mapempasi na mvua za mafuriko eh? Zinaweza zikazitoa kule maji barabarani kule, yakaja yakakutupia makorokoro hayo barazani kwako. Umefahamu? Hayakukusudia yale maji, lakini pale ndio yameishia. Kwa hivyo kuna watu wanakuja msikitini si kwa sababu ya kujua umuhimu wa swala, wanakuja msikitini kwa sababu utamaduni wa Wazanzibari, mtu aingie msikitini.
Awe anaijua swala awe haijui swala, lakini aingie msikitini hata kama kutawadha hajui. Ushafahamu eh? Swala kama hiyo la tanha anil fahshai wala almunkar. Tunafahamiana? Swala isomwe na anayeabudiwa ajulikane, na anayeabudiwa ajue, ujue anaabudiwa vipi. Ushafahamu eh? Kwanza swala yenyewe uisome, alafu huyo unayetaka kumwabudu umjue, alafu anaabudiwa vipi. Sawa? Tai, hilo suala la kwanza. Hawaitekelezi swala ala wajhiha wala ala kaifiyatiha, wala katika namna yake hiyo swala as-sahihati, iliyo sahihi, almatulubati, inayotakiwa na sheria. Hawatekelezi hivyo. Kwa ufupi, utakuta hao hata kama wanaingia msikitini, jawabu ni kwamba kumbe hawaswali. Shafahamu eh? Ndio maana anachokusudia hapo, ikiwa kwamba hawaswali ala wajhiha, hawaitekelezi katika kaifiyatiha, hawaiswali katika usahihi wake, maana yake hawa watu hawaswali. Kwa hivyo ukiwakuta nje wanafanya yale yale, basi elewa kwamba hawakuswali. Subhanallah, ala kaifiyatiha sahihati almatluba allati, njia na kaifia ambayo jaat, imekuja hiyo swala, an sayyidina rasulillah, kutoka kwa bwana wetu Mtume sallama, wallati, na njia ambayo amara biha, amefundisha bwana Mtume njia hiyo. Mtu ili aswali lazima aifuate njia hiyo. Wa allamaha sahabata, alafu akawafahamisha maswahaba wakitaka kuswali waswali hivyo. Alkiram, maswahaba watukufu eh? As-sahabata alkirama, sifa yao hiyo, sahabata alkiram. Sawa. Bwana mmoja alikuwa anasimama kwa sekine, baada ya kuona kila akisoma unaambiwa hapo umekosea, palikuwa pawe na nasbu, hapo palikuwa na rafu, akaona sasa tutakuwa tunasimama njiani tu swala. Bwana we. Lazima tusome nahau, sarfa, balagha, tusome vitu hivi angalau hivyo vitatu, angalau kidogo vile vya kuanzia anzia tu, kwa sababu bwana, kama huna vitu hivyo, kusimama kusema mbele ya wenye vitu hivyo unaogopa. Unaogopa, unyanyui mdomo.